Hadija Hassan Aboud atafuatiwa na Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji. Tutamalizia na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi awali ya yote napenda kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu mpendwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini pia nawapongeza mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza majukumu yao ya kuwatekelezea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naibu wake, katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na sekta zote kwa umahiri wao wa kutekeleza majukumu yao ya kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hapo napenda kuchangia bajeti hii kwenye upande wa mazingira. Naibu Spika, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa mazingira ni jambo la msingi, na tukihifadhi mazingira yetu kwenye maeneo yote ya misitu, uoto asili, bahari, fukwe pamoja na vyanzo vya maji, nchi yetu itakuwa salama na tutaweza kutekeleza mipango ya maendeleo yote tunayoipanga, kwa sababu nchi yetu itakuwa imepangika kimazingira. Na hii iende sambamba pamoja na mipango ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi yetu sasa wananchi wanaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Hivyo ni vyema sasa ardhi yetu ikawa na mipango maalum, eneo la kilimo, mifugo, matumizi mengine kama ya uwekezaji, viwanda na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea nagusia kidogo sekta ya kilimo ambayo imeongelewa kwa ufasaha mkubwa na waliotangulia. Sitaki kuongeza hayo mazuri yaliyochangiwa na wabunge waliotangulia, ikiwemo uwekezaji mkubwa wa kisasa kabisa kwenye sekta hii ya kilimo ili kuinua uchumi wa nchi. Napenda kuishauri serikali, lakini kwanza naanza kuipongeza serikali. Serikali imepunguza tozo mbalimbali, kodi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na ninajua huu si mwanzo. Serikali itaendelea, kila changamoto zinapojitokeza serikali yetu itatekeleza haya na kuondosha tozo na kodi mbalimbali zikiwemo VAT. Naipongeza serikali kwa kuanzisha ujenzi wa maghala na vihenge katika kuhifadhi mazao yetu ya wakulima. Katika kuhifadhi mazao ya wakulima, hapa ndo ushauri wangu unakuja kwa serikali. Nashauri serikali iondoe vati katika mifuko ya kuhifadhia nafaka ya teknolojia isiyotumia kemikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mifuko hii inauzwa moja shilingi 5,000 na ukinunua kwa jumla inauzwa kwa shilingi 3,900, lakini ununue kwa mifuko 2,000. Mheshimiwa Naibu Spika, mifuko hii ndio inayotumia kwa mwananchi mdogo mdogo kule kijijini ambaye ataweza kujiwekea hakiba yake ya chakula yeye na familia yake kwa muda wa miaka 3, kwa sababu mifuko hii inaweza kuhifadhi chakula kwa muda wa miaka 3 mfululizo bila kubadilisha. Na tukiondoa vati kwenye mifuko hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaweza kuepusha ule uingizwaji wa mifuko feki ambayo wananchi wetu wanaitumia kwa sababu iko bei ya chini, na baadaye wanapata hasara ya mazao yao kuoza na bila kuwa na uhakika usalama wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko hiyo nikitoa mfano kama ile Agro Z Bank ambayo inatumia miaka 3 katika kuhifadhi chakula. Mheshimiwa Waziri alione hili nayo kuwasaidia mkulima mdogo mdogo majumbani ili aweze kuhifadhi nafaka zake ili zimsaidie katika kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, nikijielekeza kwenye uvuvi, imezungumzwa na wabunge waliotangulia na mimi naendelea kuzungumza. Changamoto za wavuvi ni nyingi, kwa hivyo naomba serikali ilione sekta hii ya uvuvi pamoja na kuwajengea mazingira wezeshi na rahisi wavuvi wetu waweze kuvua na kupata tija na kufaidika na rasilimali za uvuvi katika bahari, maziwa na mito. Mheshimiwa Naibu Spika, mazingira hayo mfano kwa kuwawekea mikopo yenye masharti nafuu au isiyo na masharti ili waweze kukopa na kununua vifaa vya kisasa na waweze kutumia teknolojia ya kisasa na rahisi katika kuvua ili waongeze pato la taifa na pato lao binafsi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye uvuvi pia tujikite zaidi kwenye ukuzaji wa viumbe kwenye maji. Ukuzaji wa viumbe kwenye maji ndio suluhisho la uvuvi.
Na hasa tukijikita zaidi kwenye ufugaji wa samaki kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo itatumia muda mfupi zaidi ili kupata mapato makubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiongezea hapo naunganisha pia na uvuvi wa Bahari Kuu, limeongelewa sana. Uvuvi wa Bahari Kuu utatutoa hapa na kuinua uchumi wa nchi na uchumi pia wa mwananchi. Lakini pia nasisitiza serikali sasa ione mchakato ule wa kujenga bandari za uvuvi unakamilika na kwa pande zote mbili za Muungano, bara na Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi bandari za uvuvi zitasaidia sana uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea mbele zaidi, napenda kuchangia kwenye bandari ya Mpigaduri. Naiomba serikali na ninaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, swala limetusaidia kuondosha vati kwenye umeme unaouzwa Zanzibar. Najua changamoto nyingine nazo zitafanyiwa kazi na zitamalizika. Na hili nalo naomba serikali nalo iliingilie kati, itafute changamoto gani zimekwamisha ili nalo hili la bandari ya Mpigaduri iweze kujengeka na Zanzibar nayo ipate uchumi na tufaidike na bandari zetu, tupate mapato kwa niaba ya serikali na wananchi kwa jumla. Mheshimiwa, naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa inayoifanya ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiongezea kidogo kwa pamoja na hapo, kuna asasi za kiraia na asasi za kijamii. Asasi hizi za kiraia na asasi za kijamii, Mheshimiwa Naibu Spika, nazo zinatoa mchango mkubwa sana katika kusukuma uchumi wa nchi, kusukuma maendeleo ya wananchi na kusukuma miradi mbalimbali. Naomba nazo zitambuliwe na tupewe mchango wake unaotoa ili kuinua uchumi katika sekta mbalimbali na maendeleo ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea, kama ilivyozungumzwa kwenye kitabu hichi cha Mheshimiwa Waziri, nchi yetu ina amani, nchi iko salama, na kwa maana hiyo sasa nchi ikiwa na amani na usalama na utulivu, ndiyo yote haya tunayoyapitisha yataweza kutekelezeka kama yalivyotekelezeka yote makubwa, miundombinu, reli, barabara, mambo mengine yote. Na sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, viwanda vinaanza kujengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri kwa yoyote atakayetumia nafasi kupoteza amani ashughulikiwe.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha. Asante sana.